Sisi wanawake ni wadau wakubwa ndani ya jamii na ndani ya familia zetu hizi. Na kiukweli katika kijiji chetu cha Nungwi sasa hivi tumekuwa na mfumuko wa watu wengi ambao wanakwenda na maadili yetu sisi Wananungwi na Uislamu wetu, lakini pia wako ambao hawendi vizuri na maadili ya Uislamu. Na sisi watu wazima tumeshajielewa, tumeshajitambua, nadhani tunalifahamu hilo. Lakini tuna watoto wetu. Watoto wetu sasa hivi wamekuja kukuta dunia nyingine, wamekuja kukuta Nungwi nyingine, Nungwi ambayo imekuwa na mabadiliko makubwa, na sisi si wageni wa hilo, tunayaona. Kikweli naomba sana kwa jitihada za makusudi tujenge mashirikiano, mashirikiano makubwa ya malezi ya watoto wetu, lakini na hata sisi wenyewe tunapoona binadamu wenzetu au kiumbe mwenzetu hendi vizuri, basi tusiache kumwambia neno ambalo litatupa neema na baraka mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini litamsaidia na yeye mwenyewe katika maisha yake ya dunia. Sasa hivi ndani ya Nungwi tuna machafuko mengi na hatukujielewa, naweza nikasema hapo mwanzo, pindi tulipoanza kuingiliwa na wageni, Wananungwi akina mama tuliandamana, mnakumbuka, na tulipinga sana ugeni, lakini kwa vile ni kadari ya Mwenyezi Mungu na wenzetu ambao hawakuliona athari zake mapema, sasa hivi imekuwa kikwazo kwa Nungwi nzima, kwa akina baba na sisi akina mama. Mnalikubali hilo? Kwa hiyo sasa, kwa hili nadhani Mwenyezi Mungu tu afanye rehema zake, lakini kwa sisi hatuwezi kulirudisha tena jahazi kule ambako limetoka. Mabadiliko haya yameshakuja na yameshaota mizizi na hatuna kwa kwendalia. Nikisema hivyo mnanifahamu kwamba hatuna kwa kwendalia, na jitihada zetu sisi inabidi tupambane sisi wenyewe Wananungwi kwa kurekebisha matatizo haya ambayo yapo, kwa kulinda watoto wetu na maadili mazuri. Sasa hivi mna habari kwamba peshakuwa makanisa, peshakuwa makanisa. Makanisa hayo hawatokwenda hao tu. Na imani kubwa sana na watoto wetu, Mwenyezi Mungu ayaepushie mbali. Tujitahidi sana, watoto wetu nao ni viumbe wameumbwa ni Mwenyezi Mungu. Wapo ambao Mwenyezi Mungu kawajaalia wawe na imani ya dini na kutaka kusoma, lakini wapo ambao hata uwaambie hawasikii, ni kadari kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba sana mashirikiano yetu akina mama kuilinda jamii yetu ya Nungwi. Naomba sana. Wahadha, salamu alaikum. Sitokuwa na mengi, nawatakia mafanikio mema, lakini nawapongeza sana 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 kwa kujenga mustakabali huu mzuri wa kulipeleka jahazi la Uislamu, kitendo ambacho nadhani Mwenyezi Mungu, na si nadhani ni kweli, ataturidhia na ataendelea kuturidhia kila mwaka. Basi jitihada zifanyike kwa kukwamua matatizo na kuendeleza Uislamu wetu. Wa hadha, salamu alaikum.